What it is, what it is, my people, natumai tuko vyedi kabisa kokote ambako umeweza kulitegea sikio lako, kama upo Kenya, uko Uganda, uko Malawi, uko South Africa, uko Marekani, basi ambua BONA inakufikia na inakujuza kile ambacho wewe unataka kufahamishwa. Kwa habari, hapa ndipo nyumbani kwake. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu huko niliweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa ndugu yetu Baba Levo, mtaalamu wa manyumba, babake na Levo. Huyu ni mtangazaji kutokea pale Wasafi ambaye yuko kwenye kipindi cha Kwenye Mgahawa. Sasa Baba Levo tunafahamu kwamba ukaribu wake pamoja na Bidada Shilole tuliuona huko way back, na hata Shilole baadhi ya nyimbo zake alishawahi kuandikiwa na Baba Levo. So ukaribu wao ulikuwa ni ukaribu ambao tulikuwa tunatarajia kwamba hata siku moja tutakuja tutegemee kwamba Shilole pamoja na Baba Levo watakuja kutengana ama watakuja kuseparate ama kutakuja kutokea kitu chochote ambacho kitaweza kuwafanya wao wakakaa kimya ama wakakaa mbali ama kutozungumza kabisa. Sasa bwana, niliweza kupita kwenye ukurasa wa Baba Levo huko Instagram, Insta story, aliweza kuposti picha ya Shilole, then akaambatanisha hiyo picha na ujumbe ambao unasomeka hivi: kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mi sio hao mbwa wako unaowafuga na kujua vyema, usitake niongee tafadhali. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo aliweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimwambia kwamba bidada Shilole hakae mbali na maisha yake, kwani yeye sio kama hao watu ambao anawafuga, anamjua vizuri. Sasa asitake azungumze. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo aliweza kuandika. Hatufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kati ya Baba Levo pamoja na bidada Shilole mpaka imefikia hatua ya Baba Levo kumwambia kwamba Shilole akae mbali na maisha yake. Lakini pia huyo huyo Baba Levo tulikuwa tunamshuhudia akisema kwamba Shishi ndo mwanamke mpambanaji, kwa sababu ukifika kwake unakula kujigaragaza. Hili neno lilitokea hapo kwa sababu tu ya bidada Shilole tunafahamu shughuli zake ni shughuli za uuzaji wa chakula. Sasa Baba Levo leo bwana ameweza kutoa nyongo yake, ameweza kutoa maneno makali kwenda kwa bidada Shilole na kumwambia kwamba akae mbali na maisha yake, yeye sio kama hao watu wengine ambao anawafuga. Sasa hatuelewi Shilole anawafuga kina nani. Sasa then akaambatanisha na akaendelea kushusha waraka akasema kwamba anamjua vyedi, yani anamjua vyema bidada Shilole, ila asitake azungumze kwa sababu huenda kuna vitu ambavyo Baba Levo anavifahamu vya ndani kuhusiana na bidada Shilole, ndio maana kwamba kwenye ujumbe wake huu ameweza kumpa tahadhari kwamba asitake yeye kuzungumza, kwa sababu huenda akizungumza akazungumza yale ambayo sisi wanazengo hatuyafahamu, na mwisho wa siku ikatokea sintofahamu na mambo yakawa tenge rupemberu. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo, mtaalamu wa manyumba Baba Levo aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, baada ya kuiposti picha ya bidada Shilole then kuambatanisha na huo ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivyo. Acha nikusomee tena ili mradi ufahamu kile ambacho Baba Levo alikiandika. Baba Levo aliandika hivi: kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mi sio hao mbwa wako unaowafuga na kujua vyema, usitake niongee tafadhali. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo aliuweka kwenye Instagram yake huko Insta story, kitu ambacho kimeweza kunishtua ukaribu wa Baba Levo na bidada Shilole. Ukaribu wao ni tulikuwa tunauona ni ukaribu mkubwa, walikuwa ni mapatna watani, na yeye mwenyewe Baba Levo anasema kwamba hawezi kugombana na Shilole hata siku moja. Hii ni moja ya kauli ambayo Baba Levo alishawahi kuizungumza na alisema hivyo. Sasa hatuelewi ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea baina yake yeye pamoja na bidada Shishi Baby, lakini wote nimeweza kuwatafuta, lakini simu zao zinaonekana kwamba hazipokelewi, yani simu zimeonekana kwamba hazishikwi kabisa, zinakuwa zinaita mpaka zinakata, lakini bado tutaendelea kulifuatilia hili kiundani zaidi. So wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na tafarani ama taharuki ambayo imeweza kutokea dhidi ya Baba Levo pamoja na bidada Shilole? Drop your comment kule YouTube, ila nakusihi kwamba usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe kupata taarifa mingi zaidi, kwa sababu kwa habari hapa ndipo nyumbani kwake. Usisahau kutufollow kwenye page za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, niite Mr. Update, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi kule Instagram. Huku mtaani kwetu wananiita mwanasheria kutokea Uswahilini. Sasa wewe mwenyewe utachagua lipi liwe kali kwako. Waswahili wanakuambia kwamba bosi ni yule ile, ila tofauti ni mingo tu. Good day.